Walimwengu walichonifanya sitokuja sahau. Walimwengu walinitenga na familia yangu. Walimwengu wakafanya matatizo kuwa maisha yangu. Walimwengu wakaharibu na macho yangu. Nilikuwa naona, leo napapasa sioni, giza totolo, sina kunishika mkono. Mungu niokoe, Mungu niokoe, nione, Mungu niokoe.
Mama Yoyo. Wewe mama mtu. Nilala mpaka saa hii. Eh, asante kwema.
Safi.
Eh, nimewaletea chakula hiki.
Asante.
Eh, naweza mkaendelea kula kula. Eh, mtoto yuko wapi?
Yupo ndani huko.
Wewe mtoto? Eh, wewe mtoto.
Shikamoo.
Wewe ujambo? Kwema. Eh, gonga hiyo. Eh, hii ndio mtoto wa Kitomo imefanana naye vile vile. Eh, bibi Kitomo anaendeleaje?
Ah, Chitomo anaendelea vizuri, amepumzika tu sasa hivi.
Ah, imepumzika? Eh, haina shida. Umeona hiyo chakula? Unakula, alafu hiyo potipoti unaiosha, unaisonda ukaiweka hapo. Siku nyingine ikija na chakula inapunguzia tu, sawa?
Basi sawa, asante.
Haina shida. Haya, bye. Ngoja mimi niwahi hivi sije karibika.
Haya, sawa. Eh, karibu.
Mama Yoyo, ujambo?
Sijambo.
Inaendeleaje hiyo Kitomo?
Salama kwema.
Hiyo mzuri. Eh, nimewaletea chakula hiyo.
Amka kaa huko.
Kiromo. Habari yako?
Asai. Ubarikiwe.
Eh, nawe ubarikiwe.
Sawa, Chitomo. Ngoja nikachukue majiko yangu.
Yesu namalia. Oh. Kitomo.
Mm.
Oje jamaa shemeji hapa akurekebishie kule.
Sawa.
Hamna shemeji, wewe endeleeni. Mimi nimekula huko.
Natu. Kula.
Kula mtoto eh? Kiromo. Jitahidi kula jamangu, maana jioni naweza kachelewa kuja huko.
Mama Tunu,
Amen.
nipe maji ya kunywa.
Naomba maji. Naomba niweze kunywa.
Asante.
Eh, Awiki.
Ubarikiwe.
Eh, haina shida kidogo.
Shemeji.
Eh,
Tunakushukuru, asante.
Haina shida na nyinyi Mungu awabariki.
Kama saya. Tunakushukuru kwa wema wako unaotufanyia.
Eh, amina. Eh, mtoto ana akili huyu. Eh, ungesoma sana ungekuwa mwenda wazimu au jambazi. Kweli yake Mungu. Sasa mama Yoyo, acha nirudishe hivi vyombo vya yule jamaa.
Abe.
Masai,
Eh,
uniletee mawani.
Ah, mawani ya ile kwa ajili ya kuona.
Eh.
Eh, hamna shida. Ngoja niangalie mule ndani nikifisia fisia kama iko mule, naweza nikapita nayo.
Sawa.
Haya.
Asante.
Haya. Shemeji, acha niende.
Oh, asante.
Haya. Karibu tena.
Asante, karibu tena na wewe. Atu. Lala kidogo. Chitomo. Njoo pumzike. Chitoma. Mwambie mama. Uko poa? Nina usingizi mwenzio leo saa hizi hapa.
Ulikuwa wapi?
Niko kwa nje hapo.
Yuko wapi Tunu?
Tunu anacheza.
Kaniitie basi.
Nikamwite. Mtoto si anacheza na wewe.
Muda mwingi sijamuona hapa.
Sasa ngoja nikakuitie.
Ah, sawa.
Nakuja.
Chidoma. Chidoma nini? Kaka mwanangu. Chidoma kaa chini mume wangu tafadhali kaa chini. Chidoma. Chidoma.
Yeah, baby.
Unajua muziki huu unaboa sana. Huko Tabata tunapoenda umependa.
Kuwa na amani, utakuwa enjoy. Umepata mwanamke sahihi kwako.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Unajua hela hapa ipo. Kwa mtoto mzuri kama wewe, nashukuru Mwenyezi Mungu kuniletea mwanamke mzuri na mrembo kama wewe.
Unafanya nini na kazi yenyewe hakuna. Boss.
Umebeba nini? Kwa tunabishana.
Uwi. Imefikia huko Mungu wangu.
Masai, umeanza kuniibia sasa, si ndio? Unatoa vitu ndani unapeleka nje. Ndio maana chombo changu kimoja kimoja nakuwa sikioni humu ndani. Kumbe wewe ndio unaniibia humu eh?
Hapana bosi.
Yaani nimekuamini lakini unavunja uaminifu wako kabisa kwangu. Siku nyingine nitakuta vitu vyangu vya muhimu mimi havipo.
Hapana, naomba unisamehe bosi.
Sikiliza Masai. Nimekuchoka. Naona utaniibia vitu vingi tu humu ndani. Kwa sababu mwizi anaanza taratibu. Haya sasa ni mazoea. Naomba uondoke. Nitatafuta mlinzi mwingine.
Hapana bosi, nisamehe. Acha Mungu nisamehe.
Umenisikia au hujanisikia?
Ah, mimi nilikuwa naenda tu kula pale.
Masai, naomba ondoka, nitatafuta mlinzi mwingine anilindie nyumba yangu kwa sababu nakuja muda mwingine sikukuti, mlango nakuta wazi tu. Unataka niibiwe, si ndio? Nilikuamini sana. Lakini eti mpaka leo unaiba vitu vidogo kama hivi. Vyombo vingapi ndani havipo ndani?
Nisamehe bosi, sirudi.
Toka Masai, toka, usinichafue saa hizi.
Naomba nisamehe.
Unanielewa au? Aya, nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka. Yako sinishuka tu ndani. Haya baba. Naomba nikitoka nisikukute hapo. Upesi, upesi, toka, toka.
Simamisha gari. Kaka tafadhali. Kaka naomba.
Subiri, subiri, subiri. Unajua nimekugonga. Na uko katika limamba nikuonyesha hospitali.
Tafadhali mimi niko mzima kaka, siumwi. Ila naomba kanisaidie nyumbani, mume wangu anaumwa sana kaka.
Acha kuchanganya dadangu. Naomba nikuonyeshe hospitali.
Mimi mzima kaka, siumwi. Kaka mimi mzima. Kaka mimi mzima ila mume wangu ndo anaumwa kaka. Tafadhali naomba ukamsaidie mume wangu kaka tafadhali.
Sawa, sawa, subiri, sawa. Sawa. Yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Hebu mwelekee.
Huko mbele.
Okay.
Uko, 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 uko.
Vipi? Mbona umekaa nje mwenyewe?
Watu wamekuja kumbeba baba. Baba alikuwa kazidiwa, amempeleka hospitali.
Umesema amesidiwa?
Ndio.
Endelea kukaa hapo, umesikia? Usiondoke sawa mtoto mzuri?
Sawa.
Na kama mama ikija, mwambie Masai ilikuja, umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Usiondoke. Eh. Ukiona umechoka nakaa ndani sawa? Nakuja sasa hivi.
Daktari, mgonjwa anaendeleaje?
Poleni sana. Mgonjwa anaendelea vizuri, ila nimejaribu kumpima vipimo vyote, lakini mgonjwa hasumbuliwi na macho.
Daktari, unasemaje hana matatizo yote kwenye macho na wakati hilo ndio tatizo ambalo tumetoka nalo sisi nyumbani?
Okay, sawa. Sio macho tu, lakini nimejaribu kupima vipimo vyote, anaonekana hasumbuliwi na chochote.
Daktari, hapana. Mume wangu anaumwa.
Dada, hebu subiri tumsikie.
Labda ningejaribu kuwashauri kwa namna nyingine au kwa njia nyingine, kwa sababu huyu mgonjwa anavyoonekana hasumbuliwi na chochote. Labda mngejaribu kuangalia upande mwingine.
Kwa hiyo hamna njia yoyote ambayo unaweza kumsaidia mume wangu?
Hapana, hakuna njia mbadala, na ndio maana nimejaribu kuwaeleza kwamba mjaribu kuangalia upande mwingine.
Okay, anaendelea vipi?
Anaendelea vizuri. Nimemwacha hapo.
Tunaweza tukamwona?
Okay, ruksa, mnaweza kumuona.
Sawa.
Asante.
Nashukuru sana.
Mungu atakusaidia utapona kama mwanzo. Sawa.
Pole sana kaka. Dada, naomba tuongee hapo nje.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Chitomo. Nakuja mume wangu, sawa. Mungu atakusaidia utapona.
Dada, kwanza pole sana.
Asante.
Samahani, kutokana na maelezo ya dokta, mimi naona hayo yako nje ya uwezo wangu, ila naomba nikupatie baadhi ya pesa ili uendelee kuangalia matibabu ya hapa, hata pia mwenyewe ujiangalie afya yako kwa ndani, kwa maana naona uko sawa. Samahani sana.
Mimi niseme tu asante. Naamini Mungu atakulipa kwa msaada wote ambao umenipatia.
Usijali kwa hilo. Na pia kama kuna changamoto yoyote ambayo utaona inakusumbua, utaweza kumtafuta kupitia namba hiyo.
Sawa, asante.
Haina shida. Basi mimi naomba nikuache ili nikaendelee tena katika pilika zangu.
Haya, poa.
Asante.
Walimwengu, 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 walimwengu wabaya, walimwengu.
Karibu baba.
Asante baba. Mama alokuweka humu ni Mmasai. Kwa hiyo Mmasai kodi yake imeshaisha, kwa hiyo nachokiomba mimi pesa yangu.
Baba samahani. Huyo Masai ambaye ndio mwenye chumba hichi hayupo, ameshaondoka. Ila kwa sababu mimi nina familia afu isitoshe mume wangu ana matatizo, naomba unipatie siku mbili tu ili nijue nafanya nini baba yangu.
Pamoja na hayo, lakini mimi nataka chumba changu au pesa yangu. Kesho nikute chumba cheupe.
Sawa, nimekuelewa baba, asante.
Haya. Basi utamjulisha.
Sawa, asante baba.
Kesho nikute chumba changu cheupe.
Sawa.
Mke wangu.
Abe.
Huyu ndo mwenye nyumba.
Ndiyo.
Nimemsikia.
Sijui hata tutafanya nini mume wangu.
Yaani hata sijui tutafanyaje.
Lakini subiri.
Unaenda wapi?
Nakuja. Subiri niende hapo nje, nakuja sasa hivi.
Sawa mke wangu.
Nakuja mume wangu.
Haya. Mwanangu Tunu.
Beba.
Nipeleke ndani.
Sawa.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba sasa hizi.
Salama. Samani mama, naomba unisaidie simu.
Nikusaidie simu. Simu yangu mimi?
Ndio.
Una shida gani?
Kuna mtu nataka nimpigie tu mara moja.
Mtihani. Salama lakini?
Salama mamangu, hata usihofu.
Eti eh? Mm. Ah, ngoja niangalie. Lakini naomba uongee maneno mazuri, usije kaongea maneno ambayo na nini kashtakiwa. Si unajua mtandao sasa hivi.
Asante mamangu, usijali.
Haya haya.
Habari? Salama, kwema? Samahani, mimi ni yule dada Subira ambaye ulinisaidia kumpeleka mume wangu hospitali. Salama, kwema? Mume wangu anaendelea vizuri, lakini sio sana kivile, bado hali yake haiko sawa. Nilikuwa na tatizo. Hapa ni ambapo nimefikia ninaishi, mwenye nyumba ametufukuza, kwa hiyo sikuwa na msaada sehemu nyingine yoyote zaidi ya kukupigia wewe. Ndio. Ndio. Mm. Basi sawa, nimekuelewa, nitakuja. Aya, asante. Sawa. Mama, asante kwa msaada.
Kwa hiyo mmeshamalizana?
Tumeshamalizana kabisa mama.
Mmeelewana Basi asante.
Mungu akubariki.
Amina, karibu tena. Haya haya. Lo, jamani.